Sisi tunaangalia Watanzania walioko vijijini, walioko mijini na walioko kwenye miji midogo. Wote hawa waishi kama Watanzania wa daraja linalofanana. Leo tuko hapa, tumekuja kuwasha umeme. Tumekuja kuwasha umeme kwa sababu tumeamua kwa makusudi mazima tuwapelekee umeme wa Tanzania na hasa walioko vijijini. Tunataka tuwaone Watanzania wa vijijini wa hapa Magenge wanaotumia umeme kwa ajili ya kujiletea maendeleo. Leo umeme umefika hapa. Kiu yetu ni kuona umeme huu unatumika kuchagiza maendeleo ya watu wetu na kuwafanya wakina mama na wakina baba, vijana kwa wazee, wote wanatumia nishati hii kwa ajili ya kujiletea maendeleo. Na huu ndio wito wa Mheshimiwa Rais kwenye sekta ya nishati. Tunatoka huko tunakuja kuhangaika na nishati iliyo safi ya kupikia. Tunataka wakina mama wa Tanzania wahame kwenye matumizi ya kuni, waanze kupika kwa nishati mbadala, nishati iliyo safi. Na Mheshimiwa Rais ni mama, anawahurumia wakina mama wa Tanzania. Tumekuja na mpango wa kuwapatia ruzuku na mikopo ya bei nafuu, watu wajenge vituo vya mafuta vijijini, ili tuache kutembeza madumu ya mafuta hapa barabarani ambayo yanalipuka, yanaumiza watu. Tutumie fursa ambazo Mheshimiwa ametupa za kutuletea nishati, nishati ya umeme, nishati ya kupikia na nishati nyinginezo. Kwenye wilaya hii ya Geita ambako dhahabu zinachimbwa kwa wingi, tunaleta umeme kwenye migodi midogo midogo kwa ajili ya wachimbaji wetu. Hapa Nyamalimbe tunashusha umeme, Sobora tunashusha umeme, Nyamahuna tutashusha umeme. Kila mahali ambako kuna wachimbaji wetu tunataka tuweke umeme. Sasa ngoja niwaonyesheni vijiji ambavyo migodi ambayo tunaipelekea umeme haraka kuanzia sasa hivi. Na hii tunazungumza kwa spidi ambayo watu wetu wa REA tumewaambia wahamie vijijini. Hapo Nyankumbu, Geita, Magema, Katoro, njia panda ya Katoro Mining, Imwelo kule Chato tunapeleka umeme. Kuna mgodi mmoja unaitwa Kariakoo na kwenyewe tunapeleka umeme. Kilimanjaro tunapeleka umeme. Nimetaja Magenge tunapeleka umeme. Maweni tunapeleka umeme. Rwamgasa tunapeleka umeme. Nyarugusu yote ile tule haya tubabakeche umeme pyabo saba na Nyarugusu. Nyakabale, Ngura, Nyakagwe mpaka Nanoro na Mnekezi pyabo sasa tulitwala umeme. Tunataka tupunguze gharama za uchimbaji kwa sababu tunajua bei ya mafuta inapanda kila siku, ni lazima tuwatafutie nafuu ya maisha watu wetu.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.